Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu zangu Waislamu, chukua fikra zako uko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya hesabu. Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa mujibu wa Quran atamuuliza kila mtu binafsi peke yake, ana kwa ana, bila ya mkalimani. Ichukue nafsi yako, umesimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na maswali mengi atakayekuuliza. Atakapokuuliza madha qaddamta lilislam, madha qaddamta lihadha din, umetoa kitu gani kwa dini yako, umeifanyia dini yako kitu gani? Jaribu kutafuta majibu ambayo utampa Allah subhanahu wa ta'ala kwa swali hilo. Sasa kwa sababu hatujafika katika hiyo siku ya hisabu, bado tunayo fursa katika mgongo wa ardhi, tuna uhai, basi tujiulize mapema swali hili, ili utakapoulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala uwe tayari umekwisha fanya zoezi la kujibu na unao uthibitisho kwa yale ambayo utamwambia Mwenyezi Mungu, ya Allah, mimi nimefanya 1, 2, 3, 4 katika dini yangu. Ndugu zangu Waislamu, maudhui ya khutba yetu, umeifanyia nini dini yako? Kila mmoja ajaribu kutafakari, kujiuliza kwa sehemu aliyopo amefanyia nini dini yake. Maisha yetu yote hapa duniani yapo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu hajatuleta hapa katika mgongo wa ardhi kwa malengo mengine, ametuleta kwa malengo maalum. Kila tulichonacho ni cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema katika Quran, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema uwaambie, qul inna salati, waambie kwa hakika sala zangu na ibada zangu, wa nusuki, na ibada zangu za kuchinja, wa mahyaya, na uhai wangu wote, wa mamati, na kifo changu, lillahi rabbil alamin. Vyote hivi ni milki ya Mola wa walimwengu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. La sharika la, Mwenyezi Mungu ambaye hana mshirika. Wa bidhalika umirtu, kama hivyo ndivyo nilivyoamrishwa. Wa ana awwalul muslimin, basi mimi ndio wa kwanza kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hii ndugu zangu inaonyesha sisi hatuna tunachokimiliki. Vyote tulivyo navyo ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uhai wetu, kifo chetu, ibada zetu mbalimbali tunazozifanya zote ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hatuna ambacho tunaweza tukasema hichi ni cha kwangu au hichi ni cha kwetu. Ndugu zangu, kuwa mimi na wewe ni Waislamu ni fadhila kubwa ambayo tunatakiwa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila na neema hiyo. Lakini Uislamu ni masulia. Uislamu ni responsibility, ni masulia, sio nasaba au kabila au kajinasibisha tu kwamba mimi ni Muislamu wakati huna masulia yoyote unayoyafanya katika Uislamu. Uislamu ni masulia, Uislamu ni commitment, sio khiari. Kuwa kwako Muislamu maana yake tayari umeshajicommit kwamba wewe ni sehemu katika umma wa Kiislamu na una mchango utakaochangia kwa njia moja au nyingine katika umma wako wa Kiislamu. Hivyo basi kila mmoja miongoni mwetu, ndugu zangu Waislamu, ajiulize kwa dhati kabisa na areflect maisha yake yote hadi sasa katika umri uliokuwa nao, halafu jiulize umeufanyia nini Uislamu mpaka sasa hivi. Hapa ndugu zangu hatuzungumzii mimi nimeswali, hiyo ni ibada ya kwako. Mimi nilifunga, hiyo ni ibada ya kwako. Mimi nimetoa zaka, hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu. Mimi nilienda hija mara ngapi, hiyo inakuhusu wewe. Lakini umefanyia nini umma wako? Umefanyia nini Uislamu nje ya ibada hizi ambazo uliamrishwa? Ndio tunatakiwa tu reflect, tuangalie, turudishe nyuma, alafu tujijibu kwa ukweli kabisa kwamba mimi mchango wangu katika Uislamu ni huu hapa. Ndugu zangu, chukua muda kidogo, halafu tafakari hali ya Uislamu mtaani kwako, pale unapoishi. Usiende mbali sana, pale mtaani kwako unapoishi, hali ya Uislamu ikoje? Hali ya Uislamu katika ule msikiti wa mtaani kwako pale unaingia kuswali swala tano pale, hali yake ikoje ule msikiti? Jaribu kutafakari, halafu angalia mchango wako wewe katika ule msikiti. Ni kuimarisha ule msikiti au kuubomoa ule msikiti? Ni kuleta mtengamano katika msikiti au kuleta farka ndani ya msikiti? Au huingii kabisa katika msikiti wala hufahamu msikiti? Haya ni masala ya kujiuliza katika ngazi ndogo sana ya mtu binafsi, katika ngazi ya mtaani kwake. Angalia madrasa anayesoma mtoto wako katika mtaa wako ikoje? Ushawahi kuitembelea? Unajua madarasa jinsi yalivyo? Unamjua mwalimu wa madrasa wa mtoto wako? Unajua anaishi vipi, analipwa na nani? Haya ni masala ya kujiuliza kila Muislamu, ili aangalie mchango wake katika ngazi ya chini kabisa ya sehemu ambayo anaishi. Inawezekana hiyo madrasa hata wewe ulisomea katika hiyo madrasa ulivyokuwa mtoto, lakini sasa hivi umeshakuwa mtu mzima, huna habari nayo, watoto wako wanakwenda kusoma pale, lakini umejiuliza ile madrasa ikoje? Angalia hali ya Uislamu katika mji wako, angalia hali ya Uislamu katika taifa lako, halafu jiulize tena, wewe kama Muislamu una mchango gani? Umeifanyia nini Uislamu wako? Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala hajatuumba kuja hapa duniani bure. Ametuumba kwa malengo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutufanya sisi Waislamu, tumechukua dhamana ya hayo malengo tulioumbiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haitoshi kuwa Muislamu kwa jina lako, haitoshi kuwa Muislamu kwa kutamka mimi ni Muislamu, haitoshi kuwa Muislamu kwa kuvaa kanzu na baragashia na madhari ya Kiislamu. Yote hii haitoshi, na sio lengo tuliloletewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala tuje tuishi katika ulimwengu huu kimadhahir na kuzungumza tu mdomoni kwamba mimi ni Muislamu, mimi ni Muislamu. Lakini Uislamu upo katika kile ambacho unakifanyia katika Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuuliza, afahasibtum, hivi nyinyi mnadhania, annama khalaqnakum abatha, kwamba sisi tumewaumbeni bure, abatha yani bila lengo lolote, wa annakum ilaina la turjaun, na kwamba nyinyi siku moja kwetu sisi hamtarejeshwa. Hili ni swali Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuuliza ndani ya Qur'an. Je, mnadhania tumewaumbeni bure mje tu duniani muishi mnavyotaka nyinyi? Je, mnadhania kwamba hakuna siku moja mtarejeshwa kwetu? Na mtakaporejeshwa kwetu, je, mnadhania hatutawauliza maswali katika maisha tuliyowapa na dhamana tuliyowapa? Kwa hiyo hatukuumbwa bure ndugu zangu Waislamu, hatukuletwa na kufanywa sisi Waislamu bure. Kuna lengo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala analihitaji kwa kila mmoja miongoni mwetu, na ataulizwa yeye peke yake bila ya mkalimani na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hali ya umma wetu wa Kiislamu hairidhishi. Tupo wengi sana, lakini wingi wetu ni kama povu, hatuna uzito na tunayumbishwa na mawimbi. Hii ni kwa sababu wengi wetu hatujishughulishi na Uislamu.
Tumetosheka kuwa sisi ni Waislamu, tumeitwa Waislamu, labda tunaswali swala tano na ibada nyingine, lakini hatujishughulishi na masala yanayohusiana na Uislamu. Uislamu na mambo ya Kiislamu wameachiwa watu wachache, mashehe wachache, hawa ndio watashughulikia masuala ya dini, na wameachiwa watu wanaoitwa matajiri wachache, hawa ndio wanahusika na masala ya dini. Lakini 90% ya Waislamu ni watazamaji tu, wanaangalia, hawashiriki katika maendeleo ya dini tukufu ya Kiislamu. Wamewaachia watu wachache kwamba hawa ndio wanadhamana ya kuangalia Uislamu, kuusukuma Uislamu mbele, kutatua changamoto za umma, hawa ndio wanahusika. Ukizungumza, mashehe mpo bwana, mbona matajiri wapo bwana, wewe uko wapi katika hii nafasi? Mchango wako ni upi katika kuhudumia dini yako ya Kiislamu? Kwa changamoto hizi zinakuwa nyingi kwa sababu asilimia zaidi ya 90 wamekaa pembeni, hawajihusishi na masala ya umma. Ndugu zangu, kama masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wangekuwa na mtazamo huu tulionao sisi leo, wallahi Uislamu usingefika hapa kwetu hata siku moja. Ungebakia kule kule Jaziratul Arab, kwa sababu wangekuwa na mtazamo wa kibinafsi. Mtazamo huu ambao tunao hivi sasa, hakuna mtu anajitoa muhanga kuhusiana na dini yake tukufu ya Kiislamu, tusingeuona Uislamu huku kwetu. Lakini Uislamu umefika kwetu kwa juhudi za kila mmoja miongoni mwao kuhakikisha kwamba huu Uislamu unafika katika umma wote wa Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza dawa yake, masahaba wa mwanzo kusilimu walielewa kwamba kutamka shahada si maneno tu yanayozungumzwa na mdomo, ni commitment ambayo unaitoa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba mimi kuwa kwangu Muislamu, maisha yangu nitafanyia kazi Uislamu wangu. Walielewa hicho kitu. Ndio maana Saidina Abu Bakar radhiallahu anhu, mtu wa kwanza kutamka shahada kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alifahamu ana jukumu, ana commitment baada ya kutamka ile shahada. Aliondoka baada ya kutamka shahada, siku ya pili alirudi akiwa na maswahaba watano ambao anakuja kuwatamkisha shahada mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wakubwa kabisa. Abu Bakar hakuwa na ile elimu kubwa ya dini, ametamka shahada leo, kesho ameleta watu watano wakubwa, vigogo katika vigogo wa Makureishi, wanakuja kutamka shahada kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alijua masulia yake yeye ni kumsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kufikisha dawa. Siku ya pili anamleta Uthman ibn Affan, mmoja katika masahaba wakubwa kabisa, amesilimu kupitia kwa Abu Bakar radhiyallahu anhu. Amemleta Zubair ibn al-Awam, amemleta Talha ibn Ubaidullah, amemleta Abdurrahman ibn Auf, amemleta Saad ibn Abi Waqas. Hawa ni katika masahaba wa mwanzo waliobashiriwa pepo. Wote wameletwa na mtu mmoja, Saidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Baada ya kutamka shahada, akajua shahada haitoshi maneno matupu. Angeweza kurudi dukani kwake akaendelea na biashara na akasema mimi Muislamu. Na kweli angekuwa ni Muislamu. Lakini alijua si nitaulizwa mimi shahada yangu tu, nitaulizwa baada ya kuwa Muislamu umefanya nini? Na ndio maana juhudi kama hizi na watu kuelewa Uislamu katika mtazamo huu, ndio maana Uislamu umetufikia hapa tulipo mimi na wewe. Ndugu zangu, mfano wa pili ni kijana wa kisahaba anaitwa Abu Mihjan Ath-Thaqafi. Kijana huyu ni kijana wa Kiislamu, ametamka shahada, lakini alikuwa na mtihani. Mtihani wake alikuwa ni mlevi, anakunywa pombe. Ni mitihani ya kibinadamu, anakunywa pombe. Mmoja katika vita baina ya Waislamu na mushrikin, Abu Mihjan Ath-Thaqafi ameenda katika vita, lakini wakati gwaride linakaguliwa ameonekana amekunywa pombe. Hata katika vita vya jihadi, kiongozi wa jeshi Saad akaamrisha akamatwe, afunge kamba, afungwe pamoja na farasi kule sehemu ambapo wanakaa wanawake, asishiriki kwenye vita. Kweli huyu sahaba Abu Mihjan akafungwa. Vita vinaendelea, anaviangalia vile vita, Waislamu wanaelemewa na mushrikini. Akaanza kumlilia mke wa Saad ambaye ni kiongozi, kumwambia naomba nifungulie, nifungue, ndugu zangu Waislamu wanauawa, Jeshi la Kiislamu linashindwa, na mimi ni mzoefu katika masala ya vita, na wewe unafahamu. Kweli nina udhaifu, nimelewa, lakini naomba nifungue, na hii itakuwa ni siri baina yangu mimi na wewe. Kabla vita vijamalizika nitarudi, nitajifunga mwenyewe pingu, nitakaa kama nilivyokuwa, lakini naomba nikashiriki katika kuusaidia umma wangu.